Sasa sisi kama MultiChoice Tanzania tukasema haiwezekani mashindano haya makubwa hivi yanayofanyika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania yafanyike bila kuwa na shamra shamra, umoja kama ule nilioongea, amani kama niliyoongea kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tukafeel sisi we are responsible kuhakikisha tuna warali Watanzania wenzetu kuwa na mshikamano huo na kutoa sisi kama nchi Tanzania huko mbele tuking'ara na kudumisha sifa zile ambazo nimezizungumza mwanzo tulizozipata kwa kuenzi yale malezi na mafunzo ya muasisi wetu Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo nia na madhumuni ya kufika hapa leo, ndio maana tuna wachezaji wa timu ya taifa ya zamani, wachezaji wa vilabu vya zamani, tuna wasanii ambao ni mashuhuri sana. Tunataka baada ya hapa leo basi tuwaamshe Watanzania wenzetu kote walipo nchi hii, tuungane pamoja tukiwatakia kila laheri wachezaji wetu wafanye vizuri, tukiwaombea popote pale tulipo. Lakini wale ambao wataweza kwenda uwanjani, basi sisi tunaamini yule mtu wa 12, mchezaji wa 12 ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa kutumia vipawa vyetu, kwa kutumia uwezo wetu wote, iwe ni social media, iwe kwa kuzungumza, iwe kwa jirani, basi tuwatake Watanzania wote wajitokeze kwa wingi kuanzia siku ya Jumapili, mechi ya kwanza ya Tanzania ikicheza na the Giants Nigeria. Tujaze ule uwanja ili vijana wetu waweze kushinda na kuweza kuendelea. Lakini la pili, nitaka pia tufanye juu chini kuwaelewesha Watanzania, lakini pia na wachezaji wetu wajue kwamba mashindano haya yanafanyika Tanzania na yatakuwa covered na sisi. SuperSport itakava mashindano haya yote kwenye kingamuzi chetu cha DStv. Maana yake nini? SuperSport wakifanya coverage hii, ina maana mashindano haya yanaonekana Afrika nzima na dunia nzima. So this is the platform. Ni platform kwa maana ya kwamba wachezaji wetu lazima wajue wana opportunity ya kuweza kuonekana na vilabu vikubwa duniani. Maana yake ni kwamba wana uwezo wa kununuliwa na timu kubwa. Tunataka Tanzania iwe na kina Samatta wengi sana, na kwa wale ambao wanajua mpira, watu wa mpira au wachezaji wa zamani wataongea vizuri, timu kubwa za Ulaya zinapenda wachezaji wadogo kwa sababu mpira ni investment. Kwa hiyo ukimchukua mchezaji mdogo, kwanza kwa kawaida pesa ya kumnunua huwa haiwi kubwa sana kwa sababu bado raw ni mdogo, lakini uwezo wake ni kwamba una uwezo kwa sababu tayari umeshaona kipaji chake, unaweza ukamshape unavyotaka, and then kunakuwa pia na opportunity ya kumuuza kwa bei ya juu zaidi. Kwa hiyo mimi nataka kutoka hapa basi hili nalo lizungumzwe ili wachezaji wetu waweze kujua wamepata opportunity kubwa sana kama wao kuweza kuonyesha kipaji chao na ili waweze kujijengea mazingira ya kuweza kununuliwa na kwenda mbele zaidi, na of course kuitangaza nchi yetu Tanzania. Lakini kingine kikubwa sana kwa kwetu sisi ni kwamba Watanzania lazima wafahamu kwamba kwa sababu mashindano haya yatakuwa covered na SuperSport, maana yake ni kwamba nchi yetu pia itaonekana na sisi wenyewe tutaonekana. Kwa hiyo kule kwenda kwetu uwanjani, disiplini yetu tukiwa uwanjani, furaha yetu tukiwa uwanjani inatakiwa iwe at best, ili basi tutakapokuwa tunaonekana huko mbele tuitangaze nchi yetu vizuri, lakini pia wageni watakaokuja hapa tuwapokee vizuri. Kwa hiyo sisi tunatumia opportunity hii kwa sababu tutaonyesha mashindano haya, lakini tunajua haya yote yatatokea, Kuwakumbusha Watanzania wenzetu, na sisi tukiwa kama mabalozi, ikiwa na maana wasanii, wanamuziki, wachezaji wa zamani, watu waliopo kwenye tamthilia, hebu tuwaambie Watanzania wenzetu kwamba jamani, hii ni opportunity kubwa, lakini ina mambo mengi yanayotakiwa yaende sawa kwa pamoja, ili basi mashindano haya yatakapokuwa yamemalizika, Tanzania ile niliyoisema mwanzo tuliyoirithi kutoka kwa Mwalimu, basi iendelee kushine hata miaka mingi baada ya Mwalimu kuondoka. Sasa la msingi sisi kama DSTV tukasema sawa, Watanzania wote watapenda kwenda uwanjani, sio wote wataenda uwanjani. Sasa tunawezesha vipi hao milioni 56? Basi ndio kama nilivyosema mwanzo, mashindano haya yote yataonyeshwa kupitia king'amuzi cha DSTV bila kukosa mechi hata moja. Lakini wale ambao hawana ving'amuzi wataona opportunity nzuri sana. Ndio tunafungua kampeni yetu hii mpya kama mnavyoiona inayosema DSTV INOGILEE. Yaani DSTV imezidi kuwa nzuri, imezidi kupendeza. Kwa hiyo wateja wataweza kupata vifaa vyote kwa shilingi 99,000, lakini pia watapata na kifurushi cha compact kwa mwezi mmoja bure. Kile kifurushi cha compact kinakuwezesha kupata haya mashindano haya yote bila kukosa, lakini pia utaona Premier League yote iliyobaki, utaona Serie A yote iliyobaki mpaka inapokwisha, utaona Spanish La Liga yote. Kwa hiyo nafikiri kwa wale ambao hawana vifaa hivi au wale ambao walikuwa bado hawajanunua, ni wakati mzuri wa kuweza kununua vifaa sasa ili waweze kuburudika na huduma hii kwa maana ya AFCON, lakini pamoja na hizi ligi.